Maadili mema katika ngazi ya familia, hili litatoka familia. Tuseme hapa, tuzungumzie familia ya mji huu tulionao wa Ikungi. Pasipokuwepo na maadili mema na serikali.
Mama akakuta yule baba ana watoto wakubwa. Wale watoto wakaanza kumsukasuka mama yao mdogo. Yule mzee baada ya kwa sababu ana nguvu na nini, alikuta mzee amejitundika siku. Sasa matokeo yake nini? Mnamkosa baba kwa sababu tu hamna maadili. Sasa mimi nimekuwa mwenyekiti wa wazazi. Viongozi wa dini mtanisamehe. Kwa sababu ni mkuu wa wilaya naye nasimamia kamati ya ulinzi na usalama. Kuna maneno mengine machungu kidogo. Ukimwona baba amevaa kanga ya mama, ndio baba yako. Ndio. Yaani usianze kujadili, unajadili nini? Hata kama ni mnafanana umri, amekuzidi umri, ndio mama yako. Namalizia maneno, ukimwona mzee amevaa kanga ya mama yako, ndio baba, hata kama umpendi. CCM oye! Asanteni sana, kila la heri na shukuru.
Katika kutenda mema na kuepuka mabaya tunafanya maovu. Kwamba kwa asili yetu sisi matendo yetu yameelekezwa katika kutenda mema na kuepuka maovu. Na matendo ya mwanadamu yanaongozwa na kulelewa. Kwa sisi tunapaswa kuongozwa na kulelewa. Baadaye tutakuja kusema namna hali ikoje kwa sasa katika maadili. Katika ujumla wote hali ni nzuri. Si tupo ndugu zanguni, tunafurahi, tumekunanika, hatupigani na kadhalika. Lakini hali katika ujumla wake hali ni nzuri katika maadili. Isipokuwa hapa na pale kuna ukiukwaji wa tunu za mahusiano, yale mambo manne ambayo nimekwisha kuyasema. Na kingine ni ile hali ya kuto kujitambua. Wengine watasema kwa namna gani kuto kujitambua. Lakini lingine ni kutotambua mabadiliko katika ujumla wake, kwamba dunia inaishi kama ambavyo sisi tunaishi. Kwa hiyo kuna mabadiliko. Watu tumesoma katika historia jinsi ambavyo mabadiliko yanatokea katika jamii.
CCM Taifa, mzalendo wa kweli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli alitukumbusha na kuagiza jumuiya za wazazi kusimamia maadili kwa kufanya makongamano, na leo ni ishara tosha, leo tarehe 14 mwezi wa 9 2018 ya kuonesha tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa.